Kama unadhani waokota makopo wanapatikana Tanzania pekee, basi tembea uone. Hapa ni Nigeria, movie yetu inaanzia mitaa fulani ya kifukara kabisa. Watu wote wamechoka, wananuka shida, kipato chao ni cha taabu sana. Rita anakusanya makopo kama ilivyo ada na kwenda kuyauza japo apate ya kujikimu. Mtaa wa pili tunaona ndinga kali inakatiza hapa. Ni Mwamba Donald, mtoto wa kishua asiyekuwa na makuu. Amepita shop kupata mahitaji yake, anatoa pesa kulipia, haoni wallet. Anapiga hesabu, ameangusha wapi? Maana ina vitu vyake muhimu kama vitambulisho. Anaamua kugeuza gari na kurejea mtaa wa nyuma kuulizia. Anafika, anakutana na Rita kuulizia. Rita anamwambia, wareti yako ninayo, nimekuhifadhia, kwani uliidondosha muda mchache uliopita. Ajabu ni kuwa amekuta wareti yake ipo salama, hamna kilichopotea, vilevile kupungua. Donald anashangaa, kumbe bado kuna watu wema dunia ya leo bwana. Siku inapita, kesho yake Donald akiwa na jamaa yake wanasurvey, anakutana tena na Rita. Donald anamsimulia jamaa yake habari za jana, wanataniana pale, wanazama kwenye ndinga, wanateleza. Donald kufika nyumbani ametembelewa na Anita. Anita ndiye girlfriend wake. Baadaye mama anamketisha mwanaye na kumuuliza mipango yake ikoje juu ya Anita kuhusu ndoa. Mama anafanya hivi kwa sababu Donald anatakiwa kurithi kijiti cha kuongoza kampuni, kwani mama anaelekea kustaafu. Bodi ya wakurugenzi imemwekea vigezo kuwa atakabidhiwa mikoba endapo atapata mke. Kuna kucha tunamuona Donald kwa Rita. Wanapiga stori kishikaji. Baadaye Donald anamuomba Rita namba na kumdokeza kuwa hiyo mitaa yao inauzwa na wanatakiwa kuhama kupisha uwekezaji. Huku mama yake Donald anapokea simu kutoka kazini kwenye kampuni yao. Anakumbushwa juu ya kustaafu kwake na issue ya Donald na kuwa ili aweze kuongoza kampuni kuna vigezo amewekewa. Hivyo anakumbushwa kuwa imesalia miezi miwili pekee. Mama anaamua kumfuata mwanaye kujua amefikia wapi, kwani muda unakwenda. Donald anamtoa mashaka mama, anamwambia kuwa anakwenda kutangaza ndoa na Anita siku za usoni. Basi bwana mwanaume, kwa sababu presha ya kuoa imekuwa kubwa, kuna kucha anaamua kwenda kumvisha pete Anita. Anafika kwa Anita, kuna utulivu kiasi na mazingira yanaonyesha Anita yupo ndani. Basi mwamba, kwa sababu Anita ni demu wake na amepazoea hapo, anaamua kumwangaza huku na kule. Kufika chumbani bwana we, asikwambie mtu, kufumania kunauma. Mwamba kaishiwa pozi na pete yake mkononi. Anita anazagamuana na kidume mwingine hatari. Kwa uchungu Donald anageuza. Akiwa kwenye gari anamsimulia jamaa yake. Basi akaamua na kupita kwa Rita ambaye amekuwa kama rafiki yake sasa. Anamsimulia pia Rita, anamtia moyo na kumwambia hata mimi nilitendwa, lakini mbona nimezoea, usijali yatapita. Wanaendelea kuzoza kwa muda, ndipo Donald anarejea nyumbani kaloa kwelikweli. Mama mtu anamuuliza, kulikoni, mbona umerudi na pete? Donald anajaribu kumficha, lakini mama akahisi jambo. Kuendelea kumchimba Donald, ndipo Donald anasema ukweli kuwa alipokwenda kwa Anita kumvisha pete alimfumania na mwanaume mwingine kitandani. Mama anasikitika kwelikweli na anampa wazo Donald kuwa kuna bidada atamkutanisha naye kama Anita anazingua. Donald anamjia juu mama yake, nimechoka na presha ya kuoa, nipeni muda nitulize akili mama. Kweli bwana, kesho yake mwamba yupo kwenye mbanga zake, huku mama kafanya kweli, kaleta pisi inaitwa Bethany. Mwamba kurudi anakutanishwa naye sitting room. Sasa hii pisi Bethany muda wote inacheka, hata visivyochekesha pisi inacheka tu, ni kama vile ina ugonjwa wa chekelea. Donald akaona haya maseke haya, bi mkubwa kaniuzia msala. Mdogo wake anamfuata chumbani, anamuuliza, kaka, huyu ndio mwanamke unayekwenda kuoa? Donald anauliza, kwani vipi? Mdogo mtu anasema hapana, kwa kweli Hata kama unahitaji mke kwa haraka, sio Bethan. Mtu anacheka na visivyochekesha. Huyu atakuwa dishi huyu. Hawezi kuwa wifi yangu, hapana. Usikate tamaa kaka yangu, tafuta mwanamke mwingine. Donald amemwamini Rita kiasi ambacho akipata changamoto yoyote anashare naye. Rita anamshauri, huwezi kuuza furaha yako Donald, kwani hakuna njia nyingine ya kufanya. Donald kavurugwa, haelewi, anamwambia siku zimeisha, ni siku 10 pekee zimesalia. Siku inayofuata wameketi wanapata chakula cha mchana. Mama mtu anamchomekea Donald, vipi kuhusu Bethan? Nimepanga utamvisha pete na kumtambulisha kwenye sherehe yangu ya kustaafu. Donald asivyotaka hata kusikia jina la Bethan, akasusa kula na kuropoka kuwa siwezi kumuoa Bethan, mimi nina mtu wangu. Mama mtu kwa hasira anaondoka mezani. Donald naye anaamua kuondoka. Kuna kucha mapema, Donald anafika kwa Rita, anamchana Rita kuwa mimi wewe ndio nitakutambulisha kama mke wangu, tutazuga tu afu baadaye kila mmoja afanye mambo yake. Rita haelewi, anamwambia haiwezekani Donald, siwezi kukusaidia katika hilo. Donald anazidi kuvurugwa kwelikweli. Siku zimesalia chache, presha ya mama ni kubwa, hawezi kutafuta mke haraka hivyo, haelewi afanye nini. Anarudi nyumbani usiku isivyo kawaida yake, ili mradi tu asimkute mama sitting room. Akiwa ananyata pap, mdogo wake anamfuma. Donald anamwambia naugua kusikia hii nyimbo ya kutafuta mke humu ndani. Anakwenda kupumzika, kachoka hoi, anajitupa kitandani mithili ya mzigo. Sasa Rita baada ya kukaa kutafakari ukaribu wake na Donald, mambo ambayo wamesaidiana, stori walizoshare pamoja, anaamua kumpigia simu Donald na kumweleza kuwa amekubaliana na ombi lake. Donald kwa furaha kawasha ninga na kuteleza, kambeba Rita na kumpeleka saluni. Mtoto kaanza kubadilishwa bwana. Donald mwenyewe alipompiga jicho nusra amsahau, kwani Rita kabadilika mzee, amekuwa pisi ya kwenda kwelikweli. Hawakuishia saluni, wakaingia shopping pia, wakakusanya mavazi classic na viatu vikali mzee. Wametumia kama siku nzima. Wakiwa wanarejea, ndipo Donald anaona isiwe tabu, anamfungukia Rita, anamwambia kuwa ana hisia naye za kimapenzi, hivyo anahitaji awe mkewe kikwelikweli na siyo kuzuga kama ambavyo walikubaliana mwanzo. Basi bwana, kumbe Rita naye anamuelewaga mchizi, ni vile tu anakaza, hataki kuonyesha madhaifu. Siku ya pati ya kustaafu mama inafika, ambayo pia ni siku Donald anatakiwa kumtambulisha mchumba wake pamoja na kumvisha pete. Watu wako standby, wanasubiri ujio wa Donald na mchumba wake kwa hamu kwelikweli. Muda si ukuta, Donald na Rita wanaonekana kwa nje wakijongea kukaribia ukumbi. Walipowasili tu vigelegele kama vyote, lakini mama anapatwa na mshangao wakati Donald anamtambulisha Rita. Wanasogea mpaka alipo mama. Donald anamwambia mama, huyu ndiye mchumba wangu anaitwa Rita. Mama kwa mshangao anaropoka, Valali. Na mdogo mtu pia analopoka, hata mimi namfahamu, huyu ndiye Valali, mtoto wa pekee wa Chief Okochi. Do, kitumbua kimeingia mchanga tena. Donald anasusa kwa hasira. Valal ambaye jina lake sasa hivi ni Rita anambembeleza Donald amsamehe na kuwa yupo tayari kumweleza ukweli, lakini Donald anamwambia toka siku nimekufahamu nilikuona ni mtu wangu wa karibu, nikashare na wewe kila linaloendelea kwenye maisha yangu, lakini wewe mbona ulichagua kunificha? Donald kwa hasira anaondoka. Akiwa amejipumzisha anatafakari mambo yanavyoendelea, ndugu mtu anaingia, anamsimulia kila kitu juu ya Valali, kwani alisoma naye chuo kimoja. Baada ya kumsimulia mapito aliyopitia Rita ambayo ndio yalipelekea kuacha utajiri wake aliorithi kwa mzee wake Chief Okoch na kuchagua kujificha kwenye mitaa michafu ya kimaskini Ndipo Donald anaamua kumsamehe Lita na mapenzi yao kuendelea. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa All for Love. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii ya Wispoti Recaps. Lakini kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, nikukaribishe kusubscribe bila kusahau kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata movie kali pindi tunapozipandisha. Lambaza nasi Wispoti Recaps katika YouTube. Bye bye.